Maana mke wa mfalme anajisikia vibaya. Sijui umenielewa?
Sawa Jilili, sisi tumekuelewa. Acha tufanye hivyo kama ulivyotuagiza.
Ila bingwe, msipoenda litawakuta jambo.
Pole sana Dasiku. Najua unateseka sana na unaumia sana. Yote kwa ajili ya mpenzi wako, mume wako mtarajiwa. Ila yote yataisha. Najua unaumia sana kwa ajili ya Kamevunda.
Usijali Dasiku, mume wako atarudi tu, lakini hata kama akirudi mwambie asirudi katika himaya hii, mfalme atamuua. Kikubwa ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu.
Yaani umeitikia tu kiurahisi, kiuwepesi. Kama sehemu tunapoenda ni sehemu rahisi sana. Ingali jana mvua kubwa sana imenyesha. Mto wa Msolo umejaa maji na mto wa Ruaha pia maji yamejaa. Hivi unavyofikiria wewe tutavukaje vukaje ili tukachimbe dawa? Na sehemu yenyewe tunapochimba dawa ni maji yamejaa.
Ndugu yangu Chutula, wewe unahisi hapa Jilili alivyosema kwamba kapewa agizo na Ndenyende twende tukachimbe dawa. Sawa? Sisi tungefanyaje? Tungekataa? Tungepewa adhabu kubwa sana. Ila mimi hapa na ndio maana nimeitikia kwa wazo langu la haraka haraka, tupitie kule kwenye mashamba ya chifu, bondeni kule Magombela. Sawa? Kule njia ipo, tutafika tu kuchimba dawa kule.
Yaani unarahisisha tu eti tupite kwenye mashamba ya mfalme ya zamani, ingali kule ndo kuna bonde kubwa.
Mfalme mimi namjua jinsi alivyo. Nilimwelekeza kila kitu, lakini hakutaka kunielewa.
Basi sawa Dasiku.
Nampenda sana mume wangu. Nitamwelekeza atakaporudi.
Na kingine sasa, unaponichanganya wewe, tunaweza tukapita kule sawa, kuna gome tutavuka kule. Wewe hapo kuendesha gome haujui, unanitegemea mimi. Na tukiendesha tukifika kule, manake mimi nikichukua gome tukiendesha, nikikwambia toa maji, kukupa maji mvivu mvivu, mwisho wa siku tusije tukazama na maji yamejaa, na ninavyokujua wewe kuogelea uwezi, mimi bwana kubeba limzigo siwezi. Umeona? Ila sasa kutokana wewe mwenyewe umesema tupitie njia kwenye mashamba ya mfalme ili twende tukachimbe dawa, sawa, nimekuelewa. Ila tunapoenda huko mimi nitaendesha gome. Ninavyokuambia toa maji, toa maji, jitahidi kutoa maji. Gome likizama mimi napiga kimbizi, navuka ng'ambo na kuacha mamba na kula.
Sikitu, mi najua kitu gani unapitia ndani ya moyo wako, lakini hupaswi kuwa hivyo, na najua kabisa kwamba unampenda sana Kasoti, lakini kutoweka kwa Kasoti mbele ya macho yako sio ndo mwisho wa kusema hatorudi. Atarudi Sikitu. Unapolia na unaposhindwa kula unaonyesha udhaifu mkubwa sana. Angalia ulivyobadilika kwa sasa hivi, kula hutaki, kulia unakesha kutwa kucha.
Sawa, mimi nimekuelewa. Bora tufanye hivyo kulikoni tukakataa tukapewa adhabu. Unajua chifu ni mkali.
Basi hamna shida, chukua jembe tondoke.
Twende wote tukachukue jembe. Tuache uvivu.
Yaani kuchukua jembe tu mpaka twende wote, basi twende.
Kanga nangololo kalembale mbite kanga nangololo.
Usiwe hivyo Sikitu, wewe kikubwa kumwombea tu Mungu huko alipo apate kuwa salama na ili jambo likae sawa, apate kurudi. Mi najua Kasoti ni wako, hataweza kufanya kitu chochote huko alipo zaidi ya kukufikiria wewe tu. We nyamaza, mi najua kwa sasa hauna namna ya kufanya, ila dua zako ndo zitafanya Kasoti arudi.
Hakikisha Sikitu atoki nje na haendi popote mpaka mimi nitakaposema.
Sawa mfalme, nitafanya kama ulivyoagiza.
Unaweza kwenda.
Kanga nangololo kalemba lembite kanga nangololo kanga nangololo kanga nangololo kalemba lembite kanga nangololo mwalikalembe mwalikalembe.
Mfalme amekuwa na hasira, tena na hasira vibaya. Na yote haya mfalme mpaka hasira hizi zinakuwa zimemjaa hivi, kusikia binti yake ana mahusiano na Kasoti. Unavyoona hapa saizi mama Kasoti ameshatekwa na wasimamizi wa mfalme, na mke wa mfalme anaumwa. Isitoshe mfalme anajua akipata bahati mbaya mke wake akifariki, yeye anamlisi binti yake, na binti yake ana mahusiano na Kasoti. Mnavyoona hapa Kasoti katoroka kwenye mayai hayupo.
Jamani, hasa mama kitu gani ambacho kinamsumbua zaidi? Kwani imekuwa ghafla sana kuumwa. Naomba kuongea na mama Kasoti.
Sikitu. Hapana, haitawezekana kuongea Mama Kasote, kwa sababu mfalme katoa amri ya kwamba haruhusiwi mtu yoyote kuja eneo hili na hata kumpa maji Mama Kasote. Na kingine, tukikuruhusu wewe uongee Mama Kasote, utatuweka sisi kwenye wakati mgumu.
Mimi naomba kuongea naye dakika moja tu. Kwani shida iko wapi? Mbona mnakuwa hivi?
Pecha, achana nao hao. Unakumbuka mfalme alisema nini? Haruhusiwi mtu yoyote kumletea maji mama Kasoti wala kuongea naye. Sikitu, una lengo gani na sisi? Unajua kabisa mfalme hapa si kazuia mtu yoyote kuja hapa kuongea na mama Kasoti. Pecha, achana nayo.
Sikitu, kama hawataki basi achana nao, si twende.
Nyie nitawaonesha.
Ndio hivyo. Sasa hivi kwenye himaya yetu hii mambo yamekuwa vulu vulu, hata haeleweki. Na mfalme ndio hivyo kaisha changanyikiwa, ana hasira vibaya, kawa kama chui.
Kingwana, naona unielewe vizuri ninavyokuambia. Tokea hapo nimekwambia hii mipaka hii naijua mimi. Tokea enzi za wazazi wako. Wewe leo utambui mpaka wako, unafanya unavyotaka. Angalia sana kijana.
Mzee, nakuheshimu tena, nakuheshimu sana. Najua kila mmoja anajua mipaka yake ilipoishia, alafu unafahamu sihitaji ukorofi. Kaa kwenye mipaka yako na mimi nikae kwenye mipaka yangu. Sihitaji matatizo, na ndio maana nilijitenga kwenye himaya yenu. Sijui umenielewa hapo?
Siwa, nikajua ushachota maji umeshaondoka.
Niliacha hapa sufuria, nikavuka hapo kidogo kuangalia matunda.
Siwa, kuwa makini, kuna wanyama huku. Unawajua tembo? Haya,
Kwani kule mfalme ashaondoka?
mfalme ameondoka.
Afadhali, kwa maana nilikuwa na hofu kweli.
Una hofu na mfalme?
Kingwana, nahisi umenisahau. Ukorofi wa sipendi. Jaribu kuangalia mipaka yako vizuri.
Naamini hakuna kijana yangu mmoja yeyote yule atakayeweza kukeuka sheria yangu. Lazima watakuwa sahihi kwa kile ninachowaambia. Sasa basi, sihitaji ukorofi. Baki kwenye mipaka yako na mimi nibaki kwenye mipaka yangu. Na hisi utakuwa umenielewa.
Huwa sisemi mara mbili. Kwa leo naishia hapo.
Kuhusu Sikitu.
Babake katoa agizo kwamba Sikitu asitolewe nje, afungiwe ndani. Kila kitu ndani humo humo. Tumpelekee ugali, tumuogeshe humo humo, asitembee wala asitoke nje.
Yaani hadi namuonea huruma Sikitu. Unajua namuonea huruma? Yaani sidhani itakuwaje. Hivi Sikitu kwa umri ule. Eh? Mamake ndo huyo. Ikitokea mamake amefariki, mfalme amlisi. Jamani, yaani yule binti kwanza ni mdogo. Hawaendani kabisa na mfalme. Yaani namuonea huruma yule binti.
Jamani, tuyaacheni. Himaya yenyewe hii kila siku haiishi vikwazo. Sije tukakutwa hapa tunaanza tunamteta mfalme, tuyaacheni.
Haya. Sawa.
Sasa leo hapa tunaweka ufuta au karanga?
Karanga.
Huyu anapenda karanga huyu.
Ufuta.
Unaye na ufuta wake, dada tuweke karanga.
Ufuta ndo mzuri, afu nalainisha vizuri mboga.
Tunaweka ufuta. Wewe acha kuchambua, kafate ufuta, sisi tunamalizia.
Mtume mwenyewe anataka ufuta, mimi siendi kutwanga.
Na wewe kwa kiburi. Kila siku hivyo hivyo.
Mimi siendi.